Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, no, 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 no. Hii ni habari kubwa sana hapa nchini Tanzania. Ni habari fulani hivi amazing. E bwana, kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo Feeds, tafadhali subscribe now, okay? Ili uweze kupata vitu fulani hivi vizuri amazing tunavyokupatia, na pia unaweza ukawa una comment hapo chini in case chochote unahitaji kujua ama unahitaji kufahamu ama unahitaji tukuletee ama unahitaji habari tuifuatilie kuhusiana na masuala ya wasanii na issue fulani hivi yoyote ile, it's okay, tunaweza tukakufuatilia baada ya kuweka comment yako hapo chini. Tunafuatilia comment zenu. So bwana, ni kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana ameweza kukutana na mtu mzima, nafikiri tunamfahamu, anafahamika pande zote za dunia. Tunapomzungumzia mtu mzima wa pande za dunia, tunamzungumzia DJ maarufu sana katika pande hizi za dunia. Bwana, tunamzungumzia hapa ni DJ Khaled. Sasa kilichotokea, unajua DJ Khaled amekuwa ni inspired pia kwa Harmonize. Kuna wakati Harmonize ameonekana kama akipiga hivi masuala ya DJs sehemu fulani fulani hivi ya umeona katika maeneo fulani fulani hivi, ingawa hakufunguka sana ni maeneo gani hivi Harmonize amekuwa akifanya masuala kama ya DJs. Ni kwa ajili ya ku have fun tu, sio kwa ajili ya ku maintain pesa ama sio kwa ajili ya kufanya nini, but ni kwa ajili ya ku have fun. Ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake fulani hivi, ana enjoy pia anapokuwa anafanya hivyo kama anavyofanya mazoezi. Sasa Harmonize mtu mzima, oh yeah, ameweza kukutana na DJ Khaled nchini Marekani alipokuwa amekwenda. Hii ni habari walikutana kipindi fulani hivi katikati. Sasa Harmonize alikuwa hajairelease habari, so this time Harmonize ameamua kuirelease habari na kuonyesha namna alikutana na DJ Khaled na wakawa amezungumza vitu fulani hivi, yes, na alikwenda pia amejifunza vitu fulani kutoka kwa DJ Khaled. Bwana DJ Khaled yeye ni kwamba anachokifanya yeye anachukua masuala ya music ama anachukua wasanii wa maarufu pale nchini Marekani, alafu wote anawajoin, anafanya ngoma kali. Umeona, baada ya kufanya ngoma kali DJ Khaled anatokea mle ndani anazungumza maneno tu fulani, lakini ngoma inakuwa ni ya DJ Khaled. Sasa kwa Harmonize kuweza kukutana na DJ Khaled imekuwa ni issue poa sana kwa sababu inapojenga urafiki kati ya wasanii wa kibongo na wasanii wa kutoka nchini Marekani, hii inaleta mwanya kwa baadaye, yes, kwa music ya bongo kuweza kupenya kirahisi katika pande za Marekani. Sasa kwa Harmonize kukutana na DJ Khaled imekuwa ni issue poa sana, mtu babi mtu mzima ameweza kufanya poa. Hapo ndivyo unavyoona mambo yanavyokwenda poa fresh. So Harmonize amefunguka kuhusiana na hiyo issue iliyowahi kutokea, lakini hakuwahi kuelezea ni muda fulani hivi mfupi uliopita, lakini yeah, ameweza kufunguka leo na kuweza kuposti kuhusiana na hiyo issue, kuweza kukutana na DJ Khaled. So wana urafiki mzuri yeye na DJ Khaled na wanawasiliana bado, amefunguka na bado anaendelea kufanya mawasiliano fulani hivi, pengine hapo baadaye kuna jambo jingine jema ama zuri linaweza likatokea. So mimi na wewe hatujui, wacha tuone, tuendelee kusikiliza kitu gani kitaendelea kutokea. So subscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Big up sana ukisubscribe, tunakuelewa, tunakupenda ndugu mtazamaji na msikilizaji. Asante.